Wa taarabu tumefiwa
Alikuwa mtu wako wa karibu. Nakumbuka sometimes ulikuwa unafanya interviews mnataniana, atakuwa mke wa tatu wewe.
sana sana.
Alikuwa huwezi bwana kunyoa. Huo ukaribu wenu unaenda kumiss kwa namna gani? Na by the way, alikuwa ni saiba wako mkubwa sana, hata kwenye comeback yako narudi mjini alipambana kwa namna fulani kuhakikisha watu wanafahamu kwamba mzee amerudi mjini.
Yaani sijui hata nielezee vipi kwa kweli, maana kila nikitizama zile picha, nikitizama ile taswira tu ile tulivyokuwa navyo, mipango iliyopangwa, tufanye nini tufanye nini, alafu unaona kitu kimekata katikati, unajiuliza yani mbadala wa hii ni nini? Hapo unapoingia huzuni. Kwa ufupi, yani najisikia uchungu kwa kweli. Namwombea maghfira mwenzetu katangulia, lakini nafikiria vitu yani, kila ukileta picha
Kama ndoto.
ukifikiria unaona kama si kweli, si maana wakati niko ndani ya gari na kuja huku, maana kuna foleni kubwa sana, unawaza vile, mara unaona simu yake ilikuwa ndani ya gari, vipi, kuna jambo fulani tulifanya ili hela hiyo hapo, kuna watu wana harusi sijui wapi. Aisee, ni huzuni kwa kweli, yani nimejisikia kama nimepoteza mtu ambaye ana kasehemu katika maisha yangu.
Okay. Sawa. Dida alikuwa saiba wako. Ameacha mtoto mmoja Samira kama mzee. Mwanae yupo. Tunafahamu ndio mtoto wa jomba by the way. Unaenda kumfariji vipi mwanae Samira kwa sababu kuondokewa na mzazi, unafahamu mzee, sio kitu rahisi kuzoeleka.
Faraja ya kwanza ni kuhakikisha yule mtu anaendelea na elimu yake, kwa sababu mimi nilikuwa namuuliza, tunaongea na mke wangu jana, akanambia mimi namfikiria sana Samira, ndicho alichosema. Nikamwambia wallahi mimi nimefikiria mara 10 yake, lakini nina imani hakutakosekana jambo la kusaidiana au la kumsaidia yule, kwa sababu lazima kuwe na fikra, lazima kuwe na fikra na kuwe na sababu za makusudi yule mtoto asijisikie mnyonge, maana alikuwa na good time na mamake.
Okay. Yeah, I wanna enjoy.
Licha ya kuwa no, kuna vitu mtu unaona hivi haipendezi, lakini alikuwa na good time. Sasa atakuwa na wakati upi sasa, itakuwaje? Kwa hiyo lazima tumfikirie yeye pia kwa njia za kumfariji, kwa hiyo faraja yake afanikiwe kama anavyosema mwenyewe, maanake unajua sitaki kufa mapema, mwanangu atasomeshwa na nani? Sasa hilo mwanangu atasomeshwa na nani? Kwa hiyo yeye mwenyewe mama yake marehemu anajua kuna changamoto zitamkuta mwanawe. Sasa kama sisi wenziwe ndo mtihani tumepewa, tunamfariji vipi mtoto? Kwa hiyo hiyo ni kufikiria mara zaidi ya mbili.
Okay.
Maanake siku zote kinachokatika ndio huwa kimekatika. Maana kama alikuwa anapata mshahara sasa ndo haupo. Maana sidhani kama utasema utasikia Wasafi watasema mshahara wake tutampa mpaka mtoto wake akimaliza kusoma. Si kitu chepesi sana, lakini wakifanya hivyo pia ni kheri.
Utakuwa umejitahidi sana.
Na sisi tunaomjua tunajitahidi vipi kujikurubisha kwake kumfariji.
Okay.
Yaani maneno ni mengi ya kusemea hiyo faraja, lakini tutizame faraja gani tutampelekea na ili ajisikie kweli mamangu alikuwa na watu.
Hatuwezi kumaliza.
Na kwa tabia ya Dida, Dida akasaidia watu wengi sana, sababu licha ya kuwa kipindi cha taarabu, lakini alikuwa na mtu hajalelewa na baba yake pale, ana bakora zake, anampiga mtu bakora, mtu kaacha mtoto kulea pale, ananyoosha, anataka kusaidiwa, sijui mtoto yuko hospitali, Dida anachangisha. Kwa hiyo alibeba vitu vingi, licha kuwa anaitumia nafasi yake ya utangazaji kama mtangazaji, lakini alikuwa anatumia pia kwa jamii, kuwasaidia jamii kwa namna moja au nyingine.
Sawa. Kuna mtu ana swali? Tumalizie, tunakushukuru.
Asante. Mimi nilisikia taarifa niliona kwenye mtandao, niliona na ndo ilinishtua.
Yeah, nikashazungumza.
Nilishtuka kwa kweli. Sikuamini.
Mpaka nilipopata simu ya kwanza na ya pili nikampigia Dula. Dula ni mdogo wake na ni watu unajua familia hii tuko karibu sana, kiasi kwamba nikathibitisha, nikasema basi sawa. Mpaka alfajiri ya leo nikamwambia utaratibu ukoje baada ya sala, akaniambia, nikamwambia basi sawa, tutakutana inshallah, tuendelee na mambo mengine, tumsindikize ndugu yetu. Asante sana.
Lakini Mungu mtu mwema anamchukua.
Na hiyo 50,000 ambayo alikupa ilikuwa ni
Mimi nilimwambia Dida sina nauli. Mimi kwa labda atanipa 1000 au 3000, kanipa 50,000 na akaniambia nitakuinua. Na pia alipotaka kufanya kipindi na mimi, tulipokutana kule maji ya chumvi, nilienda nimevaa rafu rafu ovyo. Dida akaniambia asubuhi tuonane. Dida akaniambia asubuhi tuonane. Nikaenda pale nikapanda Noa, akalipeleka kwa fundi, akanisonea suti, akanisonea ile suti, akaniambia kwenye kuhojiana uje umevaa suti.
Ni kipindi cha
Nikaenda na hiyo suti nikapendeza kaka wa watu. Basi kawa tunataniana, kama nataka kumuona nakubali ndio, ilikuwa kama ni utani, lakini mwanaume angekubali mimi ningemuoa kweli. Basi nikamsikia na mzee Yusufu naye anataka kuoa. Unajua mtu mkubwa kama yule lazima ataniwe, ni mtu mkubwa sana. Yaani unavyoongelea marehemu Dida, yaani unamwongelea mtu mkubwa sana, tumepoteza pengo. Yaani ni mwanamke ambao bado ni mdogo, kapambania Tanzania. Sasa watu wa taarabu wote waumie sana. Yaani Dida kasababisha taarabu iwe juu. Wanaume tulikuwa tupendi taarabu sisi, tulikuwa tuitaki hata kuisikia sasa watu wa pwani. Masista du walikuwa hataki kuisikia taarabu. Taarabu ilikuwa inadharaulika Tanzania, itaki hata kusikia. Wakina Khadija Kopa wanaimba, Zuhura Shabani wanaimba. Lakini baada ya Dida kukaa kwenye redio akaanza kuipromo taarabu. Promo taarabu leo waimba taarabu ni mabilionia, ni matrilioniа kwa ajili ya huyo.
Dida.
Sisi tunasema inna lillahi, Mungu akiamua lake huwezi. Na Mungu anasema kila kiumbe kitaonja umauti hadi jiwe.
Taarifa za msiba za Dida zilikuwa ukiwa wapi?
Nilikuwa nimelala usiku, William akanipigia simu, mkeo kafariki. Yaani naumia, babangu alikufa sijaumia hivi, naumia. Dida kaniahidi mengi, Dida kaniahidi nitakutoa. Kaniahidi mengi. Dida kaniahidi mengi Dida. Mimi nimekuja kumstiri na namstiri. Dida anastiriwa. Nitahakikisha nakaa na ndugu zake mpaka msiba unaisha. Hata kama nitakuwa sina hela ya kutoa, mimi sina hela, nitachota maji msibani. Nitamvisha nini? Nataka nione msiba, nataka nimuone Dida kabisa hivi live, nimuone kabisa hivi. Nataka nimuone Dida hivi, nihakikishe kafa au na uongo. Kaniahidi. Dunia leo mtu anachukua 50,000 anakufa. Dida alivyo mkubwa, mpaka na mimi ananiambia nitakutoa. Dida akaniambia mimi nitakutoa. Wewe shida yako nataka utakutoa. Wewe fanya imba, imba kila kitu, mimi kila kitu niachie. Akanisonea suti. Leo hii naambiwa Dida kafa.
Alikuwa na kipaji cha muziki.
Mimi pia na kipaji cha muziki, siwezi kuimba hapa msibani. Lakini Dida nimempoteza, sio mimi, ndugu zake Dida pole. Ila mimi niko na nyinyi, nitalala hapa mpaka msiba utaisha, 40 nitakuja. Na namuomba Mungu jameni, Dida amuendelee dhambi zake, amweke peponi. Msiba wa Nyerere ulitoka, akaja Magufuli, kaja Dida. Dida, yani Dida, Dida Mashamsham, Dida Shaibu kafariki. Mimi
Tuendelee kusikiliza tena kile kipindi cha Mashamsham.
kwa upande wangu mimi kipindi cha Mashamsham sijui kama nitazidi kukisikiliza, sijajua, lakini ndugu waandishi wa habari, naomba mniache nikae nitulie hapa, sina cha kuongea
Pole sana.
zaidi ya kusema kwamba tuunganame, twende tukamstiri Dida. Dida kweli kafariki, twende tukamzike. Basi kwa kifupi ndio tumepoteza pengo kubwa, waimba taarabu wote tumepoteza pengo, ndugu watu sote, yani wa sasa wa Tanzania tumepoteza pengo kubwa la Dida Mashamsham. Dida alikuwa ni mkarimu, najua. Dida alikuwa ni kipenzi cha watu. Sijawahi kusikia Dida na skendo mimi. Sijawahi kusikia Dida anamtukana mtu. Dida yeye ni mpambanaji, ni mwanamke aliyepambana akawa na maisha yake, ni mtu aliyewaonesha watu wanawake pambaneni. Dida ni mwanamke ambaye alikuwa anawaambia watu olewa, yani kwenye redio anawasihi watu mwacheni umbea.
Kaeni kwenye ndoa, watu wanampigia Dida na anaamua, Dida anaamua ndoa za watu, anaziamulia watu wanaishi.
Pole sana.
Sina cha kuongea, naomba mniache ndugu waandishi wa habari, nimewapa maneno mawili. Samahani, lakini naomba mniache nikae tuzike. Baada ya msiba basi hapo labda ndo nguvu zangu zitarudi.
Barabia, tunamalizia Barabia, neno lipi la mwisho ambalo unalikumbuka zaidi kutoka kwa Dida?
Mimi nashukuru pia. Neno la mwisho la Dida la kuniambia atanisaidia na kunipa shilingi 50,000 ya nauli, ndio neno langu la mwisho kwa Dida.
Unazungumza nini na mashabiki wenzio wa Dida ambao walikuwa wanamkubali?
Washabiki wa Dida Mashamsham mnaosikiliza sana kipindi chake, tumepoteza mtu muhimu. Sio washabiki wa Dida, hasa kampuni ya Wasafi pia, Wasafi Media, Wasafi TV, Diamond Platnumz, msimamizi pia bosi, wamepoteza mtu muhimu kwa kuwa Dida ndo kainua radio na ya Wasafi. Kwa kifupi, baada ya Dida kusimama pale na kuanza kutangaza Wasafi, radio imeinuka sana. Kwa kifupi, Diamond Platnumz, mimi kama Baba Rabiat nakwambia pole, umempoteza mtu muhimu Diamond, umepoteza mtu muhimu Diamond. Dida Mashamsham kakuza radio yako. Watu wa Dida alikuwa tunakaa kwenye radio tuna enjoy maneno yake. Jamani, msiachane, kaa kwenye ndoa, acheni umbea, acha. Hey, leo tunaambiwa Dida kafa. Naomba mniache ndugu zangu.
Tumalizie, kifo chake kinakupa funzo kiasi gani?
Kifo cha Dida ni kwamba kinanipa funzo kwamba wote tutakufa. Kwa kuwa Dida alikuwa anavaa, anapendeza, anajiposti, yani huwezi kukumbuka kama kuna kufa. Lakini kama Mungu kamuua Dida, ni kwamba viumbe vyote mtaonja umauti. Kwa kifupi, wa Tanzania tuswali, tumuombe Mungu. Leo tunamsitiri Dida, leo sio Dida tena, anaitwa marehemu Dida. Nashukuru.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.